Bwana, mara tu mtanange kutamatika ndani ya dimba la Mkapa hapa, Young Africans amefungwa mabao mawili kupoteza mchezo wa leo dhidi ya Al Hilal ambaye alikuwa mgeni wake. Niko na dada yangu mrembo kabisa hapa. Mchana nilikutana naye, ulisema umetoka wapi?
Morogoro, mimi ndo madamu Yanga wa Morogoro, yani ni mmoja tu.
Ni mara ya pili sasa tunakutana.
Ya mara ya pili, Mungu ni mwema na nimefurahi pia kukutana na wewe kwa mara nyingine tena.
Ilikuwa ni dabi, sasa tumekutana michezo ya klabu bingwa.
Bingwa ya mara mwisho ilikuwa dabi na sasa klabu bingwa tumekutana.
Leo mtanange umeuonaje?
Tunashukuru kwanza Mungu, mchezo umeisha salama. Hii ni mechi ngumu, japo wengi wanayanga naweza kusema kwa namna moja au nyingine waliamini kwa sababu tulipitia wakati mgumu, leo tunaweza tukapata matokeo, lakini mpira haupo hivyo. Na mimi siku zote hata kabla ya mechi mimi walinioji wakaniambia vipi kuhusu ushindi. Nikamwambia mimi ni muumini sana wa dakika 90, dakika 90 zitaamua. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwa mfano kama hizi mechi hizi international huwa zinakuwaga ni ngumu sana. Sisi tumepata nafasi, siwezi kusema kwamba wachezaji hawajacheza, wachezaji ni wapongeze, wamecheza, wamepambana. Tumepata nafasi chache, tumeshindwa kuzitumia. Umenielewa eh? Karibia kama nafasi tatu. Lakini wao wamepata nafasi, wameweza kuzitumia. Kwa hiyo tumeadhibiwa, tumekosa nafasi, wao wamepata nafasi. Kwa hiyo mpira uko hivyo siku zote.
Pengine leo mchezaji gani au wachezaji gani wamefanya leo haikuwa siku yao nzuri kazini Young Africans kwenda kuadhibiwa leo?
Kwa mfano kama leo nafikiri wanayanga wengi tulitamani leo kwa sababu ni Dube Day, Dube atuonyeshe kitu, ikiwezekanika hata afunge ili kuinogesha siku yake. Lakini mwisho wa siku huyo huyo Dube ndo kapata nafasi na kashindwa kuzitumia. Umenielewa? Ya, afu kwa mfano kama goli la kwanza ilikuwa ni goli la kiuzembe sana ambalo mimi mwenyewe binafsi limeniuma sana kuliko hata goli la pili. Ibrahim Bacca ambao ni kipenzi cha wanayanga wote, nafikiri sio kipenzi cha wanayanga ila mwanamichezo yote. Yaani ulinzi wa Ibrahim Bacca huwa unafanya nini? Unaonyesha kitu. Nafikiri ni mchezaji ambao hahitaji kumpa maelezo au kumuelezea, anajielezea yeye mwenyewe kutokana na kile anachokifanya. Lakini leo kafanya mistake mbaya sana, ikapelekea mapema sana tukaadhibiwa lile goli. Kwa pale siwezi nikasema kwamba ni Diarra, hapana. Ibrahim alifanya pale mistake tukaenda tukafungwa.
Bwana, kocha mpya mechi ya kwanza mnapigwa bao mbili. Unazungumziaje Sead Ramovic, unamwonaje?
Kwa kocha, kwa mfano kama mimi binafsi, kama mimi nikiambiwa nimzungumzie, siwezi nikamzungumzia kwa sababu bado ni mapema sana. Unajua kila kitu anakwambia, yani muda ni rafiki wa kweli, muda utaongea. Kwa sababu sasa ukisema kwamba mechi ya kwanza afu kapigwa goli mbili, Tabora tukiwa na kocha wetu, umenielewa eh? Namzungumzia Gamondi, tumeadhibiwa goli tatu, umenielewa, na Tabora ambao yani timu ni ndogo sana ile, umenielewa, mbele ya Young Africa Tabora ni timu ndogo, lakini tulienda tukaadhibiwa goli ngapi? Tatu. Kwa hiyo kwa kocha huyu mimi kufungwa goli mbili wala sioni tatizo, ila tumpe muda, mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu tutaangalia at least hata game 4. Yeah.
Okay, sawa. Unaiona nafasi kule Algeria kwenda nyinyi kupata matokeo mazuri?
Katika ishu ya mpira tena naiona iko wazi, afu katika watu ambao hawakati tamani mimi nafikiri unakumbuka kilichotokea Algeria, umenielewa eh? Tulienda tukapindua kule meza. Yaani kila kitu kwenye mpira ambacho wewe unaona kwamba hakiwezekani kwenye mpira huwa kinawezekana. Tumepata hapa matokeo mabaya, kila mtu amemsononesha, kila mtu anaumia. Sasa hivi mwanayanga yote anaumia na haya matokeo. Lakini tunaweza tukaenda kule kwao na tukapata matokeo mazuri. Yaani kwenye mpira chochote kile huwa kinawezekana kwa wakati wowote ule. Yeah.
Wengi nimezungumza na baadhi ya mashabiki wamekimbilia kwa uongozi. Wewe hii unazungumzaje?
Ni miemko tu. Unajua kuna watu sio wastahimilivu. Kwa mfano naweza kusema kwa sababu gani mtu anakuwa sio mstahimilivu. Tumefungwa mara mbili, tumefungwa na Azam, tumefungwa na Tabora. Leo shabiki mwingine anakuja anakuta tena yale yale matokeo amefungwa. Yaani tunatofautiana mioyo ya kuyapokea matokeo mabaya. Lakini hata tunaweza pia tukaenda hata Lindi. Kwenye football inawezekana tunaweza tukapoteza na tukapata mchezo tena mwingine ujao tukashinda. Kwa hiyo kwenye mpira hiyo ipo, lakini wewe ukija kwamba kwa sababu tulipoteza mechi mbili leo lazima tushinde, lazima utafeli. Yaani mpira wa miguu haupo hivyo. Yaani unaweza ukapoteza hata mara nne, ukategemea labda mara tano ukaenda ukapata na mwisho wa siku ukakosa.
Pengine kwenye kikosi kuna mchezaji yeyote ambaye leo alimisi ukasema huyu angeweza kuwapa matokeo?
Chadrack Boka. Yeah, Chadrack Boka pale anapocheza Kibabage, yeye bado anamisi sana. Ni mchezaji mzuri Kibabage, lakini bado kwenye ile nafasi, kwenye ile bado hajafiti.
Okay, sawa. Shukrani sana dadangu.
Asante pia.